Fainali huwa ni mchezo wa aina gani kwa uzoefu wako?
Of course ni mechi ngumu sana, inakuwa ni mechi sometimes ya kimbinu zaidi, kwa sababu ni mechi ambayo inaanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Always kunakuwa kuna pressure kubwa kutoka kwa wenye timu zao, mashabiki pamoja na wale wanachama wa vilabu. Ndio maana unaweza kuona hata umefika hapa mazoezini, unaweza kuona watu wanakimbizana, wengine wanaambiwa bwana sogea nini, wanakimbizwa, hutaki ongea na wachezaji wetu, hebu tulia, hivyo. Kwa hiyo ina maana pressure inakuwa ni kubwa sana. It doesn't matter hii ni mechi ya finali, it doesn't matter ni mechi ya aina gani. Zinapokutana hizi team always to me it's a final. Yeah.
Tuangalie sasa hizi timu kiufundi, namna ambavyo ulimuona Yanga kwenye mechi mbili zile za siku ya kilele ya wananchi na mechi hii ya kwanza ya nusu fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Azam na Simba siku ya Simba Day na ambayo umeiona jana kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Singida Big Stars. Kiufundi tutaraji zitakuwa ni timu za mechi ya aina gani zitakapokutana hizi timu mbili?
Kwanza I believe hakuna timu itabadilisha sana wachezaji. Kutakuwa kuna inclusion ya wachezaji, sidhani kama watazidi wawili, kwa sababu kwenye mechi za namna hii kwanza you need wenyeji. You need wenyeji na kwa maana gani? Kwamba kwa wachezaji ambao tayari wameshazifahamu, wanajua hizi derby iko vipi, wanajua derby, wanajua vibe ya derby iko vipi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba zitakutana na timu ambazo zinafahamiana. Maingizo yatakuwa ni machache sana kwenye hizi timu na ni kwa sababu ya kwamba ya uwenyeji, ni kwa sababu ya uwenyeji, hilo ni moja. Lakini zaidi ya yote ni kwamba wachezaji ambao wanacheza katika hizi mechi always wao hawako na pressure kama ambavyo pressure iko nje. I don't believe in that. Na hii ni moja kati ya game ambayo itakuwa ni game ya kimbinu zaidi, kwa sababu walimu wote wanatoka Amerika Kusini, ni walimu ambao wanaweza kujua kabisa pamoja na wote. Tayari mwalimu wa Simba kashazungumzia kuhusiana na anakwenda kucheza style ya gani since season imeanza, na ni kwa sababu ana aina ya wachezaji ambao wengi ni offensive minded players, wachezaji ambao wako na mentality za kwenda mbele muda wote. Kwa hiyo nadhani kutoka katikati mwa uwanja kwenda mbele kwa Simba kutakuwa na idadi kubwa sana ya watu. Lakini kwa upande wa Young Africans nadhani kumekuwa kuna mabadiliko kidogo. Mwalimu alikuja mpya, unaona kuna issue ya kulinda kuanzia katikati ya uwanja. Awali kulikuwa kuna kulinda kwenye high line, nilikuwa naona Yanga wanalinda kwenye high line, wanaanza kufanya pressing, but I don't think kama sasa hivi Young Africans wanalinda kwenye hiyo high line, wanalinda, naona mechi zote nimeziona mbili, wanalinda kuanzia katikati mwa uwanja, lakini pia bado wanabadilika, bado wanabadilika badilika na wanabadilika kwa sababu ya kulingana na aina ya wachezaji ambao wanakuwepo. Kwa mfano katika game yao dhidi ya Azam, second half ilikuwa ni tofauti sana, kwa sababu waliingiza watu ambao individual walifanya vitu tofauti sana. It was wonderful. Aziz, I don't believe ni Aziz yule wa season iliyopita ambayo alikuwa na malalamiko mengi, analalamikiwa hivyo. Season hii inayokuja tayari kashakuwa ni mwenyeji, anakuwa ni Aziz mwingine. Clement Mzize, mentality unaona kwamba timu ilikuwa na striker ambaye ni dependable, inamtegemea zaidi Fiston Mayele. Wengi wanaiona ile nafasi, kila mmoja anaweza kuichukua. Is there Kenneth Musonda alikuwepo Tanga katika mechi ya finale ya FA wakati Mayele yupo na akafunga goli la ushindi lilipa Yanga ubingwa. But I believe still anacheza katika eneo kubwa sana la uwanja, tofauti sana alivyokuwa Fiston. Fiston alikuwa anajua maeneo gani acheze na kuadhibu kwenye staili ya aina gani. Tofauti yao ni kwamba Musonda anakimbia sana nje ya box mpaka anapokuja kuingia ndani kidogo kunakuwa kuna shida. Lakini Clement ingizo lake naona kuna kitu anafata season hii. Ni mchezaji ambaye hatoki pembeni sana, ni mchezaji ambaye naye anakimbia sana kwenye box kuliko kutoka pembeni. Kwa hiyo tofauti yao yeye na Musonda ni hiyo. Kwa hiyo I believe huyu Clement kama atakuwa mchezaji ambaye amejitafakari kujua kama anatakiwa kufanya kitu season hii, basi anaweza kuwa star wa Young Africans. So tofauti uko hapo tu, lakini pia Young Africans wanatakiwa kuwa makini sana na Simba kwa sababu Simba kwenye line ya juu kutoka kwa wachezaji wa mbele wote wanakuwa na idadi kubwa na ni hatari sana wanapokwenda Kwenye lango. Yeah.
Tunafahamu hizi timu zote mbili ni timu ambazo zina wachezaji wazuri, wazoefu, wachezaji bora, lakini inapokuja kwenye mechi dakika 90 kuna mtu ambaye anapaswa kuwa makini zaidi. Tunasema huyu anaingia kwa mentality ya kwenda ku attack, huyu anabidi aingie kwa heshima ya kwenda kumsubiri mwenzake, whether afanye counter attack au atafute mbadala. Unadhani kwenye mechi ya kesho kiufundi, nani anapaswa kuingia na idadi kubwa ya watu wa kwenda kuzuia kwanza, kutengeneza discipline kubwa zaidi ya kwenda kudefend?
Nadhani Young Africans ni kwa sababu idadi ya wachezaji wa Simba mbele ni wengi na ni unajua, umeona katika mechi iliyopita. Alafu bahati nzuri tayari mwalimu kashazungumza anategemea kufanya nini toka season kabla haijaanza, kwamba anategemea kucheza mpira katika final third ya wapinzani always, siku zote. So ni idadi kubwa, na nadhani hii ndio jambo ambalo linafanyia sana kazi. Uliona katika mechi dhidi ya Dynamos idadi kubwa ya wachezaji ya Simba inakuwa mbele, alafu hata katika mechi dhidi ya Singida Big Stars, Singida Big Stars walijaribu kuwa contain Simba sana, hasa first half kwa kuwasukuma katika eneo lao, but second half ilikuwa tofauti. Second half walifatwa sana, na nadhani ingizo pia la Luis Miquissone pamoja na Moses Phiri kiasi fulani lilitengeneza mazingira ya timu kwenda mbele zaidi, yani kwenda kushambulia zaidi na zaidi na zaidi. So hapo unaweza kuona kabisa wazi kwamba mwalimu wa Simba Robertinho ni mwalimu ambaye mentality amewatengeneza wachezaji wake kwamba ni wachezaji ambao watacheza katika final third zaidi kuliko mwalimu Gamondi.
Maestro, hizi dabi zinapofanyika nje ya Dar es Salaam huwa mechi zake zina tamaduni gani? Kwa sababu tumezoea dabi nyingi tunaishuhudia pale pale Dar es Salaam kwa Mkapa. Lakini mara chache tunaziona zinaenda Tabora, zinaenda Kigoma. Sasa safari hii iko Tanga. Huwa ni mechi ya aina gani hizi ambazo zinafanyika nje ya mkoa wa Dar es Salaam?
No, hakuna tofauti, hakuna tofauti. Tamaduni za maandalizi kwenye hizi timu kwenye siasa ya football Simba na Young Africans is the same same. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Umeona hata kiingilio kwa mfano ni kilichowekwa ni. Kwa mfano kwa mji kama wa Tanga unaweza kuona kuna watu wanaweza kuwa wanalalamika kiingilio ni kikubwa sana. Baada asilimia kubwa ya watu waliokuja hapa ni watu wanatoka katika Dar es Salaam. Hao waliotoka tu Dar es Salaam wanaweza kajaza uwanja kwa sababu uwanja I don't believe kama unazidi 20,000 huko. Na ninaamini kwamba uwanja huu mji tayari umeshajaa na umejaa na wageni. So to me naweza kusema kwamba hakuna tofauti ya utamaduni. Umeona hata ulivyoingia hapa Simba kufanya mazoezi, watu wamefukuzwa, wengine yani kuna watu ambao lazima waje kulinda timu yao na nini vitu kama hivyo. Haya mambo yapo tu, hakuna utofauti hizi timu zikicheza katika viwanja vya ugenini. Yani vikicheza kwa mfano Simba na Yanga Morogoro, ushapata ladha hii, Zanzibar miaka nyuma huko, Arusha zilishakutana, Dodoma zimekwisha kutana, Mbeya zimekwisha kutana, Kigoma zimekwisha kutana. Kwa hiyo sidhani kama kuna utofauti sana, watu wanasafiri na hizi timu. Hakuna sehemu ambayo watu wa vilabu hivi hawaendi. Kwa hiyo hakuna utofauti ya utamaduni katika vile ambavyo vinakuja.
Tumalize na hii kiufundi, unadhani matokeo ya timu zote mbili ya mechi zilizopita, Yanga dhidi ya Azam, lakini Simba dhidi ya Singida Big Stars, yanaweza kuwa na athari kwa namna moja au namna nyingine kuelekea mechi ya kesho?